Jamii, sanaa, utamaduni, KyataOnline, karibu kwa mara nyingine. Leo tunakuzungumzia kuhusu msanii kutoka Afrika Mashariki na hususan nchini Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la Harmonize, ambaye ameonekana katika video moja ambayo imezagaa katika mitandao ya kijamii akiwa na aidha akifahamisha kwamba ana mashaka, aidha anadhani ya kwamba Mungu huenda ni mwanamke, kwa kile ambacho alifahamisha kuwa mwanamke ndio ambaye anayehusika kwa kiasi kikubwa kuweza kuleta binadamu ulimwenguni. Hivyo basi, kwa mtazamo wake anadhani ya kwamba Mungu huenda pia ni mwanamke. Na maneno yake haya msanii huyo kutoka nchini Tanzania yamezua gumzo na kufanya baadhi ya viongozi wa kidini nchini humo kuweza kumkemea msanii huyo na kumtaka aweze kurejea katika matamshi yake, aidha kuweza kufuta kauli yake hiyo na kusema ya kwamba katika imani ambayo ni imani ya Uislamu, ambayo ni imani pia ya msanii huyo Harmonize, ni imani ambayo haimtambui Mungu kama mwanamke, aidha kama mwanaume, aidha na kadhalika kama zilivyo imani nyingine. Mungu ni muumba ambaye hana chochote ambacho anaweza kufananishwa nacho. Kwa hiyo msanii huyo yeye kuwa kama Muislamu na kutoa kauli kama hiyo, kwa hiyo viongozi wa kidini, aidha kiongozi huyo wa kidini ambaye ameweza kusimama na kumkemea msanii huyo, amemtaka msanii huyu kuweza kufuta kauli yake na kurejea kwa muumba wake, kwa sababu Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa Uislamu hatakiwi kufananishwa na chochote kile ulimwenguni. Na utakumbuka kwamba kauli kama hizo tayari wasanii wengi wameweza kuzizungumza wazi na hadi kuimba kabisa. Kwa mfano nchini Canada, msanii kutoka nchini Rwanda ambaye anajulikana kwa jina la Corneille, unaweza kumkumbuka, ni msanii ambaye alifanya vizuri katika kipindi cha miaka ya 2000. Corneille na wimbo wake ambao alifahamisha kwamba ni wimbo ambao ulijulikana kwamba Et si le bon Dieu était une femme, ni wimbo ambao unatafsiriwa kwamba vipi kama Mwenyezi Mungu angekuwa ni mwanamke. Ni wimbo ambao una falsafa, ukiusikiliza kama unaelewa lugha ya Kifaransa, kuna ujumbe fulani ambao unakufanya labda ufikirie na kuweza kumheshimu mwanamke kutokana na jamii tofauti ambazo huwa zikimweka mwanamke katika daraja la pili aidha la tatu, na mwanamke anaonekana kama vile ni kiumbe asiyekuwa labda na upeo fulani, aidha hawezi kuwa katika uongozi fulani, hawezi kuendesha kitu fulani mpaka awe na usaidizi, hawezi, kwa mfano, hawezi labda kusoma, hawezi kuendesha trekta. Kutokana na vitu kama hivyo, mwanamke anawekwa kwenye daraja la pili na anakuwa kama vile ni mtu wa kudharaulika kwa upande mmoja au mwingine. Ndio msanii huyo alikuwa akimaanisha. Na msanii mwingine ambaye aliweza kuachia wimbo wake ambao pia uligusia kitu kama hicho ni Shaggy kutoka Jamaica, ambaye ni Marekani. Pia aliweza kuzungumza, pia aliweza kuachia track yake ambayo ilimzungumzia mwanamke kama Mungu vile kwenye mabano, kutokana na kile ambacho kinaendelea katika jamii yetu ya Kiswahili katika ukanda wa Afrika Mashariki, ambapo suala la Mungu huwa halina mjadala, na iwapo utaleta mtazamo mwingine ambao hauendani na mtazamo wa wengi huwa unapata tabu. Na Harmonize katika kauli zake hizo, aidha katika video hiyo, alifahamisha kwamba pindi ambapo unaonyesha fikra yako kuhusu jambo fulani huwa hauelekezwi, bali moja kwa moja huwa ukishambuliwa na haupewi nafasi ya kuweza kufahamisha kipi ulichokuwa ukifikiria, na iwapo kama ulikuwa ukifikiria wrong basi uweze kuwekwa sawa na viongozi, na kinyume chake huwa moja kwa moja ukishambuliwa na kudaiwa ya kwamba tayari wewe umekwisha pelekwa upande mwingine na tayari haufai kabisa kuwa Muislamu, na ni kitendo ambacho ni wewe huwa ukiamua kufanya hivyo na kuamua kile unachotaka, kama wanavyodai pia katika mitandao. Ukiangalia komenti ambazo zimeambatanishwa na kauli hiyo ya msanii huyo zinafahamisha kwamba mtu ana haki ya kuchagua imani anayotaka, aidha kuacha kabisa kuamini na kuwa mtu wa kawaida, kwa sababu imani inamhusu mtu kiumbe na yule ambaye anaamini kuwa alimuumba, wakati ambapo hamdhuru binadamu mwenzake ambaye ni kiumbe mwenzake. Kwa mfano, mtu kuweza kumdhulumu binadamu mwenzake ni kitendo ambacho kinamhusu binadamu na binadamu mwingine, na bila shaka kitendo hicho kinatakiwa kukemewa na ikibidi adhabu iweze kutolewa. Lakini kitendo ambacho kinamhusu binadamu moja kwa moja yeye na muumba wake, kitendo hichi ni mtu yule aweze kuelekezwa kwa mujibu wa imani fulani, unatakiwa kuamini hivi na sio hivi, na mtu yule ambaye anaelekezwa ana haki pia ya kukubali kuamini, aidha kutoamini, aidha Kutokukubali kile ambacho anaelekezwa na ni uhuru upo. Ni jamii, sanaa, utamaduni, unasemaje kuhusu Harmonize kutoa kauli kama hizo? Tuachie komenti yako na viongozi wa kidini kuweza kuingilia.